Nani amekuja hapa?
Sababu ndio siwezi kaja useme mwenyewe.
Hawajitambulishi. Hapa hii taarifa ni ya wakulima wanaonufaika na pembejeo za ruzuku 2009 na 10. Ndio TASAF. Dedi, hii kijiji miaka 3 imepata shilingi ngapi?
Shida iliyopo ni kwamba zinaenda zinapungua kila mwaka. Watu hatuna hesabu ile ya moja kwa moja kama unaweza kuandikisha.
Haya, mara ya mwisho ilikuwa shilingi ngapi?
Mara mwisho
Ukitengeneza takwimu nitakwenda kufuta kazi moja kwa moja.
before tulianza na 1557, lakini kuna vifo. Kuna wale walikuwa wameingizwa kwenye kaya, labda yupo yeye tu amefariki, kwa zile kaya huwa tunaziondoa kwenye mpango. Kwa mpaka sasa hivi zaidi ya kaya 300 ambazo tumeshazifuta. Baadhi chache wamehama, lakini sehemu kubwa ni wale walikuwa wazee wazee ambao wamefariki.
Wanafunzi ambao wanapata msaada wilaya hii kwa ujumla wake ni wangapi kutokana na TASAF?
Wako zaidi ya 3,000.
Zaidi ya 3,000 manake wako wangapi exactly?
Kwa maana kwa sababu sasa hivi kulikuwa na zoezi la kuondoa kwenye mfumo na hilo linafanya makao makuu. Sasa sijapata kuangalia kwa sababu malipo haya ndio yatareflect hali halisi ya idadi ya wanafunzi ambao
Mara mwisho umetathmini lini? Kwenye hii wilaya umetathmini mara mwisho lini utekelezaji wa zoezi?
maana ya mwaka jana mwezi wa pili walikuwa 3,637.
Mwaka jana walikuwa wangapi wanafunzi? Kuna uhakika yani kama unamleta rasi kwenye kijiji lazima utakuwa umeandaa taarifa ya kijiji.
Taarifa kwa maana taarifa ya kijiji
Wewe yani kujua yani. Unaleta mimi huku. Au nimepanga mwenyewe kuja huku.
sio taarifa kwa maana taarifa ya kijiji imeandaliwa na
Picha ya kijiji lazima iwe kwenye fingertips. Iwe mkononi mwako.
Hiyo mwaka bajeti haitoshi, lakini inatembelewa.
Kwa hiyo muhtasari umekosekana.
Muhtasari nimekumbuka, ila mahudhurio yapo. Muhtasari baada ya kuandaa nilipeleka photocopy pale Katani ili ile kopi nibaki nayo, original iende wilayani. Tulifanya tarehe 16.
Huo sio kweli.
Iko hivyo.
Wa Desemba bado hujachapishwa.
Huu wa Disemba nilikuwa nimeacha kopi, nilipiga na kopi yake, ndio maana sikuuchapisha.
Yaani ulichapishwa.
Yani wakati naandika nilikuwa nina carbon ambayo sikuweka carbon wakati naandaa kwa sababu photocopy machine ilikuwa tayari imeshafika pale, ingawa haya ndio mahudhurio yaliyopo kwa kikao hapo Januari, ndio.
Kwa hiyo huu wa Januari ndio ya mwezi Januari. Kabla ya Novemba nao.
Novemba
Muhtasari wa Novemba au faili ya muhtasari iko wapi?
faili nilikuwa sijaliweka vizuri, sijaliandaa.
Halipo, sio hujaweka vizuri. Yaani kwamba hakuna faili la muhtasari ambapo kiongozi akifika hahitaji kumuuliza mtu, anatakiwa apewe faili ya muhtasari apitie, anaweza akasoma tu pale na akaondoka wala bila kumhoji mtu yoyote, akawa ameelewa kwamba hiki kijiji kinaendeleaje. Huku ni choo safi. Na mtu kione.
Kangombele nawe nagechishuku chake kwa ndio maana mlekiteu
Anasema hivi, yani ameona sasa hivi watu akiwatafuta wakuja kumsaidia ni masika, inakuwa ngumu.
mnendanu mulili mbona tukuti ndingi ngonati ngombele ngombele nawe ichishuku chafika.
Kwa hiyo anashindwa kupata watu wa kumsaidia kufanya hii kazi ya kujenga choo kwa sababu ya masika.
Watu wa Kwa sasa hivi anajisaidia wapi?
Kuya kwa jirani kuisaidia mno mno. Ujue kesho ukweli yani manyu kuisa mno mno.
Au jisaidii kabisa.
Au utakuisaidia.
Sema tu ile ya ukweli unavyofanya, kama jana umeingia hapa
Huu mwo mno kwa jirani.
Polini.
au juzi unasema, au kwa jirani unasema.
Eti inaonekana mtu
Kuisa mno mno.
Unaingiaga huko jana,
Eh, nimeingia.
Una watoto?
leo umeingia.
Abana uli nao?
Indi.
Wopewa kuisa mno mno.
Eh, wakisa mno.
Kwa hiyo anaingia.
Ni wajibu sasa wakaguzi wa ndani wa halmashauri zote kuhakikisha kwamba ukaguzi wa mfuko wa TASAF, fedha za TASAF zinakaguliwa kikamilifu na wanafanya ukaguzi maalum kwenye fedha hizi, kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba hizi fedha zinafikia walengwa na kuhakikisha kwamba kweli jinsi ambavyo zinatumika ndivyo ambavyo ipaswa kutumika.
Mimi naitwa Joseph Mchome kwa idara ya ardhi na maliasili. Kwa leo na kaimu mkurugenzi, mkurugenzi hayuko, yuko Dodoma. Changamoto ambazo tunazipata ni kwamba tuna Sisitiza sana kwamba vikao vya kisheria, kwa sababu ili serikali yoyote iende lazima vikao vifanyike, na wananchi wa kawaida kwa kawaida wanapenda wajue taarifa ya mapato na matumizi. Kusema ukweli ni tunajitahidi, kwa sababu kwenye kila kata watendaji wa kata kila wakati tunakutana nao kwa mwezi mara moja, ili kuwapa maelekezo ya kuwapa watendaji wa vijiji.
Majina anaitwa ndugu Edwin Agustini Kabambagusha, ni mratibu wa TASAF mkoa wa Songwe. Nikianza kuzungumzia swala la takwimu, katika utaratibu wa uendeshaji wa shughuli za TASAF tuna utaratibu wa taarifa kuanzia ngazi za vijiji kuja ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa mpaka kwenda ngazi ya taifa. Tukianzia ngazi ya kijiji, kila baada ya malipo kuna utaratibu ambao umewekwa kila kijiji kuwa na faili ambalo linatunza kumbukumbu za walengwa wanaonufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini. Baada ya malipo, kuna mwezeshaji anayetoka ngazi ya wilaya kwa kushirikiana na wajumbe wa kamati ya uendeshaji wa shughuli za TASAF ngazi ya vijiji. Baada ya malipo, inatakiwa kijiji kibakiwe na nakala ya walengwa ambao wamelipwa kwenye dirisha husika. Kwa hiyo utaratibu tulionao, tuna utaratibu huo kila kijiji kuwa na faili la taarifa, lakini kuwa na daftari la malalamiko ambalo ni takwa la mratibu kwa kushirikiana na kamati ngazi za vijiji kuhakikisha wana hivyo vitendea kazi, kwa maana ya kwamba taarifa anazokuwa nazo mratibu ngazi ya wilaya zisitofautiane na taarifa ambazo ziko ngazi ya kijiji. Mimi kama mratibu ngazi ya mkoa napokea taarifa ya ujumla ya kaya ngapi zimelipwa kiasi gani na ni kaya ngapi hazijalipwa kiasi gani, lakini kwa utaratibu ambao TASAF ni program ya TASAF imeweka, ni mfumo ambao uko wazi.
Kwa jina naitwa Hana Mtawa. Leo tunajisikia vizuri, tunamshukuru Mungu, viongozi wetu wametutembelea. Tumeona umuhimu wa TASAF, maana tumewaona viongozi ambao hatukuwahi kuwaona. Hata katika kimaisha tumekombolewa, maana tulikuwa na hali ngumu, saizi tumekuwa na hali nzuri kupitia viongozi hawa.
Tuhowokile mwana, nimekula, nimeshiba, nimelala vizuri, nimenunua magodoro gondalalila. Nimewaambia washukuru kwa sababu nimeshiba, TASAF nimekula, nimelala vizuri kwa pesa hii.